Mtazamaji, ni tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 2023. Siku hii kote duniani basi inatumika kuwasherehekea walimu, mtazamaji. Na leo hii basi kipindi ambacho tumekuandalia ikiwa ni siku Alhamisi, basi itakuwa ni kipindi cha kumsherehekea mwalimu. Mtazamaji, nitakuwa naungana na walimu ndani ya studio kuzungumzia kwa kina swala hili pamoja na kuzungumza na wanahabari wenza ambao wako katika sehemu mbalimbali, wao wazungumze na walimu na wazazi na ikiwezekana wanafunzi, ili tuweze kupata semi zao na mchango wa walimu katika jamii. Kando na hilo, mtazamaji, kuna swali ambalo tumekuuliza katika mtandao wa kijamii, hasa pale katika mtandao wa Twitter na Facebook, mtazamaji, ambalo nitakuwa na kuwekea muda si mrefu tu nikuambie ni yapi ambayo unahitaji kuyachangia katika mitandao yetu ya kijamii. Mie kwa jina naitwa Nicholas Wambua. Karibu sana kaa kitako kuanzia sasa hadi mwendo wa saa 7, mtazamaji, nikufahamishe na mengi zaidi. Kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, tunaanza na kuangazia taarifa ambazo tunazifukuzia kwa siku ya leo katika meza yetu ya habari kwenye ukuta huu. Kesi ya Kimwarer na Arror kule mahakamani ni moja kati ya taarifa ambazo tunazidi kuzifuatilia, mtazamaji. Kumbuka kwamba katika uongozi wa aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta ilitangazwa kwamba mamilioni ya pesa yalipotea kutokana na mabwawa haya mawili, mtazamaji, pesa ambazo zilikuwa zinatarajiwa kutumika kuchimba mabwawa haya katika maeneo ya ukanda ule wa bonde la Ufa hayakufanikiwa kuchimbwa, mtazamaji. Hivyo basi kesi hii sasa ipo mahakamani, nitakuwa nakufahamisha mengi zaidi hapo mwendo wa saa 7. Kando na hilo, mtazamaji, la pili ambalo tunalipa kipaumbele vile vile kama ilivyokufahamisha ni kwamba ni siku ya walimu kote duniani. Leo nitakuwa naungana na walimu ndani ya studio nikufahamishe na tuzungumze kwa kina zaidi kuhusiana na swala hili la walimu, wanasemaje kuhusiana na siku hii na ni vipi ambavyo wanasherehekewa. Je, wanahisi kudhaminiwa na jamii? Ni mambo yapi na matakwa yapi ambayo walimu wanahitaji yashughulikiwe? Kisha la mwisho kabisa, mtazamaji, kati ya mambo ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo kwenye ukuta huu ni kwamba viboko wameua watu kadhaa kule katika ziwa Naivasha, kaunti ya Nakuru. Taarifa hii, mtazamaji, tunaifuatilia manake tayari maafisa wa KWS wametembea kule kuwashika wale viboko ambao wamekuwa wakishambulia watu katika ziwa hilo. Vile vile taarifa hii tunakuandalia mwendo wa saa 7, mtazamaji, ambapo imeandaliwa na mwenzangu Feslas Lango kutoka kaunti hiyo ya Nakuru. Tutakuwa na kufahamisha kina zaidi ni yapi ambayo yalitukia hasa kuhusiana na taarifa hii. Katika mitandao ya kijamii, mtazamaji, kuhusiana na siku hii ya walimu tumekuuliza swali rahisi kabisa, mtazamaji, na hili swali liko pale kwenye Twitter na vile vile liko katika mtandao wa Facebook, na tumekuuliza swali, mtazamaji, kuhusiana na je, unadhani ni njia ipi ama unadhani walimu humu nchini wanafaa kusherekewa namna gani? Ni njia gani mwafaka kuwasherehekea walimu humu nchini? Mtazamaji, hebu tuma jibu lako @NicholasWambua_ @NTV Kenya, hashtag ikiwa ni NTV Sasa. Mtazamaji, nitakuwa nasoma jumbe zako kabla ya kutamatisha habari zetu, lakini kama nilivyokufahamisha ni kwamba zoezi hili linaendelea katika sehemu mbalimbali. Ningependa sasa tuelekee katika kaunti ya Machakos, tuingie pale katika eneo bunge la Matungulu. Yupo mwenzangu Kevin Silu ambaye yuko katika eneo hili. Naarifa kwamba mbunge wa eneo hili ambaye ni David Mule, Daniel Mule na kunradhi, Stephen Mule, naam, yuko katika eneo hili anasambaza vitabu pamoja na kusherehekea michango ya walimu. Kevin Silu, hebu tufahamishe zoezi hili limeanza saa ngapi na mambo yapi muhimu ambayo yanatarajiwa kuzungumziwa hapa? Vile vile juhudi za kuwasherehekea walimu siku hii zimewekwa ipasavyo?
Naam, asante sana. Kama vile umesema Nick, ni kweli kwa sasa tuko katika ofisi za CDF hapa katika kaunti hii ya Makueni. Hii ni katika eneo bunge la Matungulu ambapo kama vile umesema awali kwamba mbunge wa eneo hili Stephen Mutinda Mule amefika hapa kama njia moja ya kuwasherehekea walimu, tukikumbuka kwamba leo ni siku ya kuwasherehekea walimu duniani. Na basi moja kwa moja tuungane na yeye atueleze, labda tumeona kwamba wewe leo umefika hapa kuweza kuwasherehekea walimu, labda hii malengo yako ni kama yepi?
Asante sana wanahabari kutoka NTV kwa kuja hapa. Leo ni siku ya walimu, tunasherehekea walimu wetu wa sub-county ya Matungulu, na tuliona hatutawasherehekea bila kuwapatia vifaa za kwenda kufanya kazi. Kwa hivyo kama patron wa CDF leo tuko na vitabu 8376 ambao tunapatia kila shule ya sekondari na kila shule ya primary. Tuhakikishe ya kwamba watoto wetu wako na vitabu za kusoma za kutosha bila kusumbua wazazi kununua vitabu. Na hii ni mpango tumeanza ambao tunataka sub-county yote ya Matungulu tuhakikishe ya kwamba yale maktaba ya kuweka vitabu wako na vitabu za kutosha za wanafunzi na pia kusaidia walimu kupata zile materials ama zile vitabu wanaweza tumia kutayarisha watoto wetu kuhakikisha ya kwamba wamepita mtihani. Anasema ni siku ya furaha, na umeona walimu wote wa sekondari na walimu wote wa primary wamekuja, na pia tuna wanafunzi. Kwa hivyo hii ni mpango wa kuinua elimu na kusherekea siku ya walimu duniani. Nataka niseme ya kwamba hii ndio sub county tu Kenya mzima tuko na sherehe kama hii, kwa sababu tunaelewa maana ya elimu katika jamii. Na niulize ya kwamba serikali kuu iangalie maneno ya school fees. Minister of Education, the executive, and also the parliament where I serve. We need to review our fees policy in this country. Fees has become enormous for the parents. The cost of living is quite high. And if we can do something and come up with programs whereby we can assist the needy students, like increasing the quality or the number of monies we are giving to bursaries, and increasing the number of loans, increasing the number of help loans for the students in the university. And I know the best thing we can offer and give to this country is education. And that's why mambo Matungulu ni matatu: elimu, elimu, elimu. Hakuna kwenda mbinguni.
Naam, kama mbunge ambaye kwa sasa kama sijakosea umeingia katika awamu yako ya tatu, na lipi la kusherehekea kwa walimu kote nchini na hususan hapa nchini kwetu Kenya?
Wacha niseme kama mbunge, I am proud of our teachers. You know very well, a few years ago, Kenya produced the best teacher in the world. And we are continue to produce quite a number of teachers. I know UNESCO is really working hard to see what teachers are doing in this country to elevate the level of literacy in the country. And I want to be proud to say that since 2013, we have been able to increase the number of secondary schools in Matungulu and day secondary school for access for education, and also to create jobs for more teachers in Matungulu from less than 9 to over 18 secondary schools. And this year alone, we are building another 3 day secondary schools, because that is key for me. The population is growing, and we cannot just rely on schools which were done during the colonial era or during the time when we got independence. And I want to be proud of the teachers here. They have done us proud as Matungulu. They have produced students who have excelled to university. They have produced high quality students who will be key leaders and best students and leaders of tomorrow in this country. So for me, kongole kwa walimu wote wa Kenya. We admire you. We love you. You need to be supported under any circumstances. We know your work is not easy, but we encourage them. And I want to urge my colleagues, please love your teachers and you will never lose your seat.
Naam, swali la mwisho, tumeona kwamba kuna baadhi ya viongozi wa walimu wanapendekeza walimu wa chekechea kuweza kupata mwajiri mpya ambaye ni TSC.
That's the bottom line.
Labda kwa hilo una lipi la kusema?
Watupatie yale mawazo wako nayo, watuletee bunge, tutajadili, itaenda katika kamati ya elimu na tuhakikishe ya kwamba imejadiliwa na kama inafaa na inaweza kuwa katika ile orodha na mpangilio wa serikali, tutasimama na walimu wa Kenya. Walimu wa Kenya wanahitaji kusimama nao, maisha ikiwa ngumu. Saa hii maisha ni ngumu. Ukiuliza hao walimu, kuna walimu hapa kwa sababu ya zile loan walikuwa wamebeba, wamechukua kitambo, wanapata payslip ya 2000. Na hiyo 2000 vile maisha imekuwa ngumu, una expect huyo mwalimu bado aende shule. Kwa hivyo kama bunge lazima tufikirie haraka sana vile tunaweza angalia maneno ya walimu. Na si walimu wa Matungulu, ni walimu wa Kenya mzima. Kwa sababu mimi ikianza kuteta sitetei Matungulu peke yake, natetea Kenya mzima kwa sababu hawa ni Wakenya na Wakenya wanafaa kutunzwa, kuangaliwa na serikali ambayo iko mamlakani.
Naam, asante sana Nick. Huyo amekuwa ni mbunge wa Matungulu kutoka kaunti ya Machakos, ambapo tumezungumza naye kuhusiana na siku ya walimu duniani. Na kutoka hapa kaunti ya Machakos sina la ziada ila kurudisha usukani kwako moja kwa moja.
Asante sana Silu kutoka eneo bunge la Matungulu katika kaunti ya Machakos, akizungumza pale na kiongozi ambaye ni mbunge wa eneo hilo Stephen Mutinda Mule kuhusiana na swala hili la kuwasherehekea walimu. Hapa ndani ya studio, mtazamaji, nina wageni wangu wawili ambao nitaungana nao kuchambua swala hili kwa siku ya leo. Kwanza kabisa yupo Daktari Paul Wanjohi ambaye ndiye mkurugenzi wa Sharp Education na vile vile mtaalamu wa masuala ya elimu. Karibu sana daktari.
Asante sana Nick.
Naam. Bila shaka vile vile tunaye Samuel Wafula ambaye ni mwalimu wa shule ya Mary Happy School hapa jijini Nairobi. Karibu sana mwalimu.
Asante Maulana.
Tunajumuika leo mtazamaji kuzungumzia swala hili na kumsherehekea mwalimu, manake ni zoezi ambalo linaendeshwa ama linafanyika kila mwaka kila tarehe 5 mwezi wa Oktoba kote ulimwenguni kumsherehekea mwalimu. Lakini leo tunazamia swala hili la walimu hapa nchini na kuangazia maslahi ya mwalimu hapa nchini yakoje. Na vile vile mtazamaji, nikufahamishe kwamba nilikuwa nimekuuliza swali kwenye mitandao ya kijamii hasa pale katika mtandao wa Twitter. Mtazamaji, je, unadhani ni njia ipi mwafaka ya kuwasherehekea walimu humu nchini? Je, unadhani ni njia gani au ipi mwafaka ya kumsherehekea mwalimu humu nchini? Mtazamaji, nitakuwa nasoma jumbe zako, lakini kidogo niangazie mawili matatu hapa kabla niingie kwenye mdahalo. Mtazamaji, je, wananchi wanasemaje kwenye mtandao hasa hapa kwenye Twitter? Yasema Ashwin Nazan kwamba nyongeza mishahara kwa 10% na walimu wapewe mazingira bora ili kurahisisha kazi zao. Naam. Chris Juma yasema kila mwalimu awekewe 50,000 kwa M-Pesa yake. Sitasema ni upuuzi lakini ni sawa. Abdulkarim Mhadeni yasema pay the mshahara mnono, weka conducive teaching and learning environment. Achana na hizo political gimmicks. My 50 cents. Haya, kisha mwisho kabisa ujumbe wake amesoma hapa Avin bado katika Twitter, Student Teacher Union Epic. Aha, vizuri. Haya, hebu sasa mtazamaji tuingie katika mdahalo wetu kwa siku ya leo na tuangazie swala hili. Nitaanza na Daktari Paul Wanjohi, karibu sana.
Asante sana Nick.
Wajua kwamba katika kazi yako ni kwamba unatagusana na walimu, na kwa sababu yako nadhani kwamba kwanza wewe ni mwalimu kwa njia nyingi tu. Tunamsherehekea namna gani mwalimu siku ya leo?
Asante sana Bwana Nick. Kwanza nitoe salamu kwa watazamaji wote ambao wameungana nasi ili tuweze kusherehekea walimu, kwa sababu nikianza na wewe hungekuwa mtangazaji kama hungepitia mikononi mwetu.
Naam. Naam.
Kwa hivyo walimu popote, popote walipo duniani tunawaambia hongera.
Naam.
Pengine kuna wale ambao wameretire, kuna wale ambao hawajaajiriwa, kuna wale ambao wanaendelea. Niwaambia kwamba mwalimu ndiye msingi wa mambo yote, kwa sababu daktari, rubani, mtu yoyote ambaye tunamjua siku hizi amepitia mikononi mwa walimu.
Naam.
Kwa hivyo ningelisema ya kwamba jambo la muhimu zaidi kusherehekea walimu ni kudhamini ile kazi ambayo wanaifanya, kwa sababu kama mimi nasema nilianza mambo ya kufunza wanafunzi mwaka wa 87 na wanafunzi wengi ambao wamepitia mikononi mwangu nimewaona wakiendelea.
Naam. Naam.
Napata mwingine pengine ako katika mambo ya architecture, mwingine ni engineer, mwingine ni daktari, mwingine ni rubani. Nikiwaona wanaendelea vema, nasikia kwamba nimeheshimika na nimepewa shukrani, kwa sababu ukiwa mwalimu ambaye ako na ule mwito, uko na passion ya ufunzaji, hakuna mtu ambaye anaweza kukulipa ili uone ya kwamba umetosheka.
Naam.
Lakini ukifanya kazi ambayo pengine inaleta marekebisho na tena mambo mazuri katika jamii, kila mara mwalimu anafurahia.
Naam. Naam.
Lakini ningelisema pia wazazi wanapotuheshimu, wanaongea mema kuhusu kazi yetu, tunasikia kuheshimika zaidi, kwa sababu mwalimu huwezi ukamuappreciate kwa kumlipa, hapana.
Naam. Kweli.
Lakini sisemi walimu wasipewe pesa.
Ehe. Bwana Wafula, wewe unasherehekea walimu namna gani mwaka huu?
Naam.
Manake umepitia kwa mikono ya walimu na wewe mwenyewe ni mwalimu sasa hivi.
Naam. Naam.
Mwalimu asherehekea namna gani?
Walimu, jinsi mwenzangu alikuwa ameelezea, mwalimu ni kielelezo cha jamii kwanza. Mwalimu ni mtu ambaye anaheshimiwa kila mahali, na pia akatueleza kuwa mwalimu ni yule, sisi wote tuliko hapa tulipitia katika njia za mwalimu.
Naam.
Inamaanisha kuwa mwalimu ni kama mshumaa, akupa mwangaza hujui utapita wapi, lakini mara mingi ukiwasha mshumaa wamulika, lakini wafanya nini?
Naam.
Waendelea kudidimia. Sasa inamaanisha mwalimu siku zake zaenda, lakini anajiuliza nitamwacha nani kwa nafasi yangu? Unapata? Sasa mwalimu ni, unaweza kusema mwalimu ni Utu wa familia, wa jamii. Naam. So mwalimu ni kitu ambacho ni mwalimu ni mtu ambaye anataka sherekewe kila siku.
Naam.
Ingewezekana leo walimu wangeenda kazini, ingekuwa ni siku ambayo ingetengwa kwenye katiba ili mwalimu siku ya leo mwalimu awe anapewa ile heshima, anapewa shukurani kwa ile kazi nzuri ambayo imeifanya.
Naam. Bila shaka.
Naam.
Na mtazamaji, hatusherehekee walimu hapa tu ndani ya studio, lakini kufahamishe kwamba mtazamaji, tutakuwa tunaelekea katika kaunti ya Samburu ambako tunakuwa tunakuandalia jarida la jimbo, yani tunasema kwamba ni jarida la ngamia katika kaunti ya Samburu. Mwenzangu Lofty Matambo na kikosi kizima akiwemo pacha wake Frida Mwaka na wengineo wakiwemo Ben Kitili, wote tutakuwa tunaelekea katika kaunti ya Samburu leo hii hadi siku ya Jumapili. Tutakuwa tunakuletea mengi zaidi pamoja na hili la kusherehekea walimu, ambapo watakapofika kule tutakuwa tunaangazia masuala mengi ya elimu. Lofty Matambo, hebu tufahamishe, je, mtakuwa mnaangazia yapi muhimu katika ziara yenu katika jarida hili la jimbo, jarida la ngamia?
Na asante sana mwenzangu Nick. Kwa kweli ndo sasa twajipanga panga tu, manake hatuwezi kuondoka bila kupiga jaramba, kupiga misuli moto, kuangalia mitambo kulikoni. Na hapa ni katika chumba cha wahandisi wa NTV na NMG ambapo maandalizi yanaendelea kwa ajili ya safari hiyo. Utaangalia upande wa pili kule, wamejipanga kule akina Anastasia, namuona Ben Sole upande mwingine, Charles amekaa pale chini, wanatengeneza mitambo ili tukifika kule Samburu mambo yawe nywee, mambo yawe bambam. Na kikosi, kuna wale ambao tayari wako chini wameingia kwenye magari yao kwa ajili ya safari ambayo inaanza mwendo ambao muda si mrefu kutoka sasa, na tutakuwa katika kaunti ya Samburu, kaunti nambari 25 kwa muda wa siku tatu, leo, kesho, kesho kutwa pamoja na Jumapili, kuangazia taarifa mbalimbali. Lakini kuu zaidi ni kwamba kaunti ya Samburu inajulikana zaidi kwa mashindano ya kimataifa ya ngamia wa mambo wakaita International Camel Derby, ambayo tutakwenda kuiangazia mubashara kwa siku hizo tatu ama mbili, Ijumaa na Jumamosi, tena taarifa zaidi siku ya Jumapili. Lakini ulivyotaja kwamba leo ni siku ya walimu duniani, basi pia sisi tunakwenda kuwakongowea. Kwa hivyo leo watarajie taarifa mbalimbali. Kumbuka kwamba kaunti ya Samburu ni mojawapo ya kaunti ambazo ziko maeneo kame, maeneo ambayo pia kuna changamoto zake na yamekuwa yametelekezwa kwa muda mrefu sana tangu Kenya kujipatia uhuru, miaka 60 sasa. Na katika kaunti ile tutakuwa tunaingia katika nyanja mbalimbali, kuingia ndani kabisa kuangalia ni shule zipi ziko umbali gani kutoka mijini, mji wa Maralal. Tutaingia pia katika maeneo ya Samburu Mashariki, kusini kote, Archers Post, tafika pia Baragoi kule kuangalia katika ule ukanda ule unani ya kuangaziwa ambayo yameathiriwa haswa na matatizo haya ya utovu wa usalama. Lakini siko peke yangu nilivyotaja, na pacha wangu labda nimsimamishe kidogo hapa, amevaa kama mtalii wa ndani kwa ndani, labda tuambie na yeye pia tunatarajia yapi tutakapofika katika kaunti ya Samburu. Frida.
Unajua, umegusia jambo zuri ukasema kwamba tayari nimevalia kama mtalii. Yaani mimi nipo tayari kujifunza mengi kuhusiana na kaunti hii ya Samburu, kwa sababu kiukweli sijafika katika kaunti ya Samburu, nafanya tu kuiona kwenye runinga. Lakini kama ulivyogusia pacha yangu ni kwamba mambo ni mengi na kikosi ni kikubwa, na tayari kuna kile kikosi cha kwanza ambacho kishatangulia, kimeshafika kule Samburu.
Naam.
Sijui kama wamefika au la, lakini watakuwa wanafika kwa muda usio mrefu. Lakini kwa kweli mtazamaji, ni kwamba tumekuandalia mambo mengi, na unaponiona hapa lazima ujue kwamba taarifa za kina mama na tamaduni za Samburu lazima zijitokeze. Tutasoma mengi pia kuhusiana na masuala ya shanga, kwa sababu wengi wanamuona Mmasai, wanamuona Msamburu, hawajui tofauti ni gani.
Naam.
Kwa hivyo mtazamaji, tukifika kule Samburu tutakuwa tunajijuza mambo mengi kuhusiana na hizi shanga za Kisamburu.
Naam.
Je, zinahusiana vipi na shanga za Wamasai? Vile vile pia mila na desturi za jamii hii ya Wasamburu.
Naam.
Na pia nataka pacha wangu ale nyirinyiri, hii ni ile nyama ya ngamia.
Aha. Naam.
Lakini kwa sasa tunashughulikia mitambo kuhakikisha kwamba mambo yote yatakuwa ni shwari kabisa. Tufikapo Samburu mnapata taarifa zetu mbashara kutoka kule bila tetesi yoyote. Kama ulivyooniona, najivunia kuwa Mkenya. Tukutane Samburu.
Asante sana Nick, nitatamatishia hapo manake mambo ni mengi, muda ni mchache, kwa hivyo tabaki matatu tu ambayo tungependa yaangazie mambo: kutazama NTV, NTV na NTV. Mambo ni mangapi?
Mambo ni matatu.
Kwa heri Nick.
Lofty, wewe na Frida jua mna uchakaramu mwingi, manake tunazungumzia swala la walimu hapa, mmeleta mambo mengi, lakini sasa tumepata picha ya mambo ambayo mnaenda kufanya kule. Lofty, sijui kama ni mojawapo wa wale watu ambao wanasema mwalimu wa hesabu hapa ni wapi?
Hesabati nilipata alama A. Kwa hivyo siwezi kumuuliza mwalimu wa hesabu hapa ni wapi. Yeye ndo ananiuliza siku hizi.
Asante, asante sana Lofty Matambo na Frida Mwaka. Bila shaka kama nilivyokutajia ni kwamba ni kikosi kizima ambacho kitakuwa kinaelekea katika kaunti ya Samburu kwa ajili ya jarida la jimbo, jarida la Ngamia. Kuanzia siku ya kesho, mtazamaji, utakuwa unaona hewani wakikuletea mengi tu mambo mazuri kutoka maeneo yale. Daktari Wanjohi, na hilo swali nimemuuliza Lofty, wajua kwamba wakati huu tunasherehekea walimu, kuna baadhi ambao wanaweka picha kwenye mitandao wanasema kwamba mwalimu wa hesabu, mwalimu wa kemia hapa ni wapi?
Yes sir.
Kumaanisha kwamba dhana hiyo ni kwamba kuna baadhi ya walimu ambao waliwahangaisha pengine kwa shule, wengine wakasema kwamba hutoenda mbali, mambo kama hayo ndo dhana na ndo hisia ambazo zipo katika hizi video ambazo watu wanasambaza kwenye mitandao. Unahisi kwamba ni haki kumfanyia mwalimu vile wakati ambapo tumesema kwamba mwalimu ndiye uti wa mgongo katika jamii?
Asante sana Nick, na niseme ya kwamba kama ulivyonena hapo awali kuhusu walimu hasa wa sayansi, hisabati na kadhalika, wengi wao wanajulikana kuwa wakali sana, na wanafunzi wengi hawataki kukutana na walimu wao wa hisabati hasa wanapomaliza shule.
Naam.
Lakini niseme ya kwamba walimu wengi ambao wako na ule muundo imara, wao huwa wakupendeza hata baada ya wanafunzi kutoka shuleni. Kwa sababu nikichukua mfano, na sitaki kujisifu, mimi ni mwalimu wa hisabati, nishafunza kemia, nishafunza physics.
Naam.
Naona, na kwa sasa hivi mambo ya mathematics nikiyafunza hata wanafunzi hufurahia sana. Na niseme ya kwamba mwalimu yote ambaye pengine huwa akimdhulumu mtoto au mwanafunzi kwa sababu ameshindwa na mambo ya hisabati, wao wanafanya wanafunzi wapate na fikra ambazo hazifai.
Naam.
Lakini ni kwa nini? Ni kwa sababu baadhi yao wana matarajio makuu kwa wanafunzi. Na kwa hivyo ukitarajia mwanafunzi awe zaidi ya nusu ya glass na unamuona ako pale rombo, unatia bidii ili yeye aweze kuinuka.
Naam.
Na katika ile hali unapata ya kwamba walimu hasa wa sayansi, hisabati huwa wakikosana na wanafunzi wao. Lakini niseme kwa leo tunawasherehekea kwa sababu tusipokuwa na walimu ambao pengine walielekeza wanafunzi katika ile njia, hatungekuwa na wanafunzi wenye nidhamu nzuri, hatungekuwa na wanasayansi kama vile watu walivyo siku ya leo, na mambo mengine hapa na pale. Kwa hivyo kwa njia yoyote ile niseme walimu wote tunawasherehekea, kwa sababu hata ukimwona mwalimu akiwa mkali, walimu wengi hawawi wakali kwa sababu ya hasira, ni kwa sababu wako na passion ya kufanya mwanafunzi ainuke na afanye bora.
Naam. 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 Bila shaka. Na Daktari Wanjohi, nikuulize hili swali, je, pengine nini ambacho unajivunia zaidi kwa kuwa mwalimu?
Asante sana. Hilo ni swali ambalo ningelisema nitalijibu kwa kifupi, kwa sababu nikizidi kuelezea tutakaa hapa mpaka pengine kesho.
Naam.
Kwanza najivunia kuwa mwalimu kwa sababu hata nilipokuwa mwanafunzi katika shule ya primary nilitamani kuwa mwalimu.
Naam.
Nilipoingia katika sekondari, tuseme nilipofika kidato cha tatu, nikaanza kutamani zaidi kuwa mwalimu. Kwa hivyo nikaendelea vile mpaka vile nilivyo siku ya leo. Na kile ambacho najivunia kuwa mwalimu ni wale wanafunzi ambao wamepitia mikononi mwangu, na wengi wao wako katika mambo ya kutamanika katika ulimwengu wote.
Naam.
Kuna wakati mwaka mmoja ambapo nilitembea katika nchi ya ugenini na kufika pale Washington, kupita tu hivi napatana na mwanafunzi na kuniangalia hivi, walikuwa wananiita Teacher Wanjohi, na akanikumbuka na akafurahi, akaniambia nakumbuka vile ulitufunza hisabati, vile ulikuwa ukituongoza mambo ya hata kufanya hisabati asubuhi, na kadhalika.
Naam.
Kwa hivyo nikiona mambo kama yale mimi hufurahia zaidi, na nikiona ya kwamba wanafunzi wengi ambao wamepitia mikononi mwangu, siwezi nikasema kuna wao ambao wamepotea njia, na ni wengi.
Naam.
Hata saa hii wale ambao nikiangalia kwa rununu yangu, wengi ambao wanatutazama, kuna wale ambao wanatoa pongezi na hongera, lakini nataka kuambia mimi natoa hongera zaidi kwa sababu walipoenda hawakuchoma picha yangu, waliweza kuendeleza mambo mazuri.
Naam. Naam.
Tena niseme kitu kingine, nilipoona ya kwamba pengine kazi ya TSC ilikuwa ikinifanya nisifanye mambo yangu ya ualimu vile ningelitaka, Mungu akanipa fursa, nikaanza mambo ya kutoa services za ualimu katika shule.
Ehe.
Unaona, na niseme nafurahia kwa sababu katika ile shule ambayo pengine mimi huiongoza siku ya leo, nikiangalia products za hiyo shule ni products ambazo zinatamanika na wote ambao wako katika nchi yetu, Hasa Embakasi, wanaweza wakasema kweli Mwalimu Paul anafurahia kazi yake.
Mm. Naam.
Wanafunzi ambao wamepitia shule yetu na hata shule zingine ambazo pengine tumezidi kuongea na wakurugenzi au walimu, wanafurahia kile ambacho kinaendelea.
Aha. Mm.
Na kwa hivyo hata kwa sasa nikikaa hivi najisikia nafurahi na ninasema ile miaka ambayo nimeishi nimefanya kitu inaitwa positive change kwa society yetu.
Mhm. Naam. Mhm. Naam. Naam. Bila shaka unajua, nikumbushe kisa kimoja. Nilienda shuleni kwa binti yangu na mwalimu akaniambia kwamba wakati wanafunzi wanatoka nje kwenda kucheza, anasema kwamba sababu anataka kuwa mwalimu, anasema darasani mwalimu kuwasaidia kupanga vitabu darasani. Kwa hiyo ni jambo ambalo linatia moyo na kuambia kwamba vile vile jinsi mwalimu anavyojibeba basi anakutoa mfano kwa hata wanafunzi wake. Bwana Wafula, kama nilivyomuuliza Daktari Wanjohi, ni kipi ambacho kinakupa motisha wakati uko darasani kufunza?
Naam. Mara mingi kinachonipa motisha ni kwa sababu ya yule mtoto ambaye yuko pale.
Mhm.
Cha kwanza mzazi amemtoa nyumbani akijua anampelekea mwalimu.
Naam.
Sasa yule mwanafunzi kwa mikono yangu.
Mhm.
Ninapomwangalia mtoto, tabia zake zitanielekeza ni mwanafunzi mtu yupi atakayekuwa kesho.
Naam. Mhm.
Sasa napokuwa na yule mwanafunzi pale, kama mwalimu lazima niketi mahali, ndio maana kwa mwalimu lazima tuwe na inaitwa lesson plan.
Mm.
Lazima uandae lesson ndipo uende ukafunze.
Naam.
Sasa unapoandaa ile lesson, wanafunzi hawatoshani. Kwa mfano unapoangalia vidole vyetu havitoshani. Sasa unapoandaa ile lesson pale, lazima ukajue mwanafunzi ambaye naenda kumfunza nitamfunza vipi, kwa sababu wote hawatoshani.
Mhm. Naam.
Sasa yule mwanafunzi kwa pale naye, cha kwanza ni kuwa niangalie nia yake ni gani.
Mhm.
Najua mwalimu huyu mwanafunzi matatizo yake ni yapi, na kutoka hapo na hivyo nitajua nitampa nini na nitamuelekeza vipi.
Naam. Mhm.
Naam.
Kuna changamoto zozote pengine ambazo umekumbana nazo kwa safari yako kama mwalimu?
Naam, changamoto haziwezi zikakosa, lazima ziwe.
Kama zipi?
Kwa mfano mwanafunzi pale darasani, hasa wakati huu sio kama ule wakati wetu tulipokuwa shuleni.
Mm.
Hasa unapokaa hapa Nairobi, wanafunzi wako na ile kuna ile malezi ambayo wamepewa pale nyumbani.
Naam. Mm.
Kwa mfano unakuja pale uko darasani na mwanafunzi ukampa mwelekeo akafanya kando na yale ambayo ulikuwa umemuelekeza.
Mhm.
Sasa ukamwongelesha, ndio unaweza muongelesha kwa sauti ya juu. Kisha huyu mwanafunzi asimama akwambie, mbona unaongelesha hivyo, kisha akushikie. Sasa kama mwalimu, hiyo ni changamoto nyingine kubwa sana.
Mm. Naam.
Sasa lazima urudi nyuma kama mwalimu ujiulize, hapo nitafanya vipi?
Mhm.
Na ujue kuwa akifanya hivyo wengine wamefanya nini? Wanakutazama.
Naam.
Wamesubiri mwalimu atafanya nini?
Mhm.
Sasa kama mwalimu pale itabidi urudi chini, kisha unaweza toa mfano mwingine wote pale.
Naam.
Unaweza kusema nani amemaliza hesabu ambayo nilipeana?
Mhm.
No, ili utoe ile ambayo ile maswali ambayo mwanafunzi amekujibu.
Mm.
Kisha baadaye ukiona wametulia chini, wameketi wametulia, baadaye muite mwanafunzi umweleze. Sasa changamoto ambayo tunapata sana ni hiyo malezi ya nyumbani na shuleni.
Naam. Changamoto.
Changamoto kubwa sana kwa walimu.
Bila shaka mtazamaji, ni mdahalo mzuri sana ambao tunao hapa kumsherehekea mwalimu, lakini tukirejea basi sasa tuko nazamia katika swala hili la serikali na walimu. Je, mtazamaji, walimu wanasherekewa kwa njia ambayo inafaa na pengine ni hatua zipi ambazo zinafaa kuchukuliwa kuhakikisha kwamba mwalimu anaheshimika ipasavyo na vile vile mwalimu ameweza kujihisi kwamba nafasi yake na hadhi yake imezingatiwa katika jamii. Napata mapumziko mafupi mtazamaji, muda si mrefu narejea na mengi zaidi, usiondoke.
Karibuni. Hii ndiyo base ya the best local entertainment. Baby.
Tumefungulia Magic. Starting from the 7th of October, Maisha Magic Plus will be on DSTV Access and GoTV Plus.
What's your relationship with pain? What's your relationship with change? What is your relationship with finances? Do you get knocked out or do you roll with the punches?
Kitovu cha vizazi ni baba mzazi. Unafaa kuzingatia nini Kabla hujalitia guu lako ndani.
Join us for the third edition of Man Cave.
Tuchambue, tudadavue nyama na mdahalo wake. Masuala ya wanaume peupe.
And this time, we have an amazing, amazing after party session from 7 p.m. till midnight. And we'll have great music, great food, and also fireside chats. And for you guys who want to spend the night over, well, definitely we have the plan for you.
Tarehe 28 mwezi wa Oktoba mwaka 2023, ungana nasi hapa Ololtepes Picnic Site kwa sherehe bab kubwa.
When men meet, change happens.
Nunua KPLC tokens bila charges only on Airtel Money. Dial *334#. Select Lipa na Airtel Pay Bill, then select KPLC.
Reach your audience instantly and make a lasting impression with Nation Sema. Affordable SMS at 0.3 Kenya shillings. Own sender ID for 10,000 Kenya shillings plus 10,000 free SMS. To sign up, please call 0790 111 111 or email us on nationsema@ke.nationmedia.com.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za NTV Sasa. Kipindi hiki leo kinaangazia kumsherehekea mwalimu siku hii kwa tarehe 5 mwezi Oktoba mwaka 2023. Mtazamaji, kuna mengi ambayo tunayaangazia katika sekta ya elimu na hasa kumwangazia mwalimu, kunradhi, kumwangazia mwalimu. Na sasa hivi mtazamaji, ningependa nikupeleke moja kwa moja hadi katika kaunti ya Baringo. Naungana mwenzangu Ken Ruto ambaye yuko eneo lile. Kuna taarifa moja ambayo anaishughulikia kutoka eneo hilo kwamba kumekuwa na kivukio kimoja ambako wanafunzi wanapita ndani ya maji na kuna mamba. Ken, kando na hilo ni kwamba tunaangazia pia swala hili la walimu, lakini kukabiliana haya yote, nafasi ya mwalimu katika jamii tunamsherehekea namna gani hasa kutoka eneo hili la Baringo?
Shukran sana Nika, bila shaka hii ikiwa ni siku ya walimu duniani. Kwa sasa ndiko katikati mwa ziwa hili la Baringo, hii ikiwa ni moja ya kivukio ambao wanafunzi wa shule ya Kokwa walikuwa wakiweza kupita miguu kutoka eneo hili hadi eneo hili, na katika daraja hili ni eneo ambayo imekuwa na mamba na vile vile kiboko, ambapo inawapa walimu ile hali ya kukosa usingizi, ikizingatiwa kwamba wanafunzi ni wale wachanga wana ambao wataweza kupitia daraja hili ambalo liko hatarini sana. Na ile tu kwa sasa naungana na mwalimu mkuu ambaye pia naye anasema kama hii ikiwa ni siku ya walimu duniani, yeye anaweza kusherekea siku hii katika eneo hili ambapo pia vile vile wameweza kupatiwa ile mtambo mpya wa meli ya kuweza kuwasafirisha wanafunzi kutoka eneo moja hadi lingine. Karibu kwenye NTV sasa na Echo kwa siku hii ya walimu duniani. Karibu, anaweza kutazama. Kwa nini kama we mwalimu, ni nini washerekea siku ya leo kama mwalimu katika eneo hili la Kokwa?
Asante sana. Kwanza kwa majina najulikana kama Wesley Tulia, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Kokwa Island Primary School. Leo kama International Teachers Day, sisi tuko na furaha sana kwa sababu hapo awali tumekuwa tukipata changamoto ngumu sana kwa wanafunzi kufika shule, kwa sababu wakati mvua inanyesha, bahari huwa inafurika na daraja ambao wanafunzi huwa wanatumia kufika shule huwa inazama ndani ya maji. Lakini kwa siku ya leo nashukuru sana kampuni ya Davis and Shirtliff wametupatia engine ya boat ambayo itatusaidia kusafirisha watoto kwa njia rahisi, na tunashukuru sana wao kwa kututambua na kwa hii siku yetu ya leo kama World Teachers Day. Ni shukurani kubwa sana. Kwa hivyo walimu wangu, tutakuwa na nafasi nzuri sana ya kufunza kwa sababu watoto hawatapotesha wakati tena kwa kufika shule.
Athari ya watoto katika daraja hili ilikuwa ni lipi, ukizingatia kwamba mwasherekea na vile vile wanafunzi pia wanasherekea, kwani hawatakuwa wakiweza kupita maji, na kulikuwa na hatari gani?
Hatari ambayo kulikuwa kwanza, wakati watoto wanafuka na kuna upepo inakuanga na hatari kwa sababu maji inakuanga na nguvu.
Alafu pia wakati mwingine tunakuwaga na mahali watoto wanapita, wakati mwingine kuna mamba, kuna hippos, lakini tumekuwa tukiwa waangalifu sana kuhakikisha kwamba wakati watoto wanavuka, wanavuka kama iko safe. Lakini kwa sasa haya yote yamesuluhishwa kwa sababu ya engine ambayo tumepatiwa.
Shukran. Nick, vile vile tuko naye mwakilishi wadi wa eneo hili ambaye pia naye amekuja kusherekea na walimu siku ya leo. Mahali tumesimama ni hapa hivi, ni upande mmoja ni upande wa bahari na upande ile ni upande mwingine wa bahari, na katika eneo hili ukiweza kama tunaelezwa kwamba ni mbali sana kimo ambaye inaweza kuniishia mara tatu, na unaweza kuona kwamba wanafunzi ambao walikuwa wakipitia hapa hivi ile hatari ambayo waliweza kuwa wanapitia. Karibu kwenye NTV Adhuhuri, Mheshimiwa Leka Kimon, kama siku ya walimu wewe umekuja hapa hivi kusherehekea kivipi na walimu?
Asante sana Bwana Ruto. Mimi naitwa Leka Kimon, Wesley Leka Kimon, MCA ya wadi hii. Leo nimeamua kuja kusherekea siku ya walimu hapa Kokwa. Hapa Kokwa iko na changamoto, lakini mimi nikiwa kiongozi yao nimefurahi kwa sababu wakati tulikuwa na changamoto ya watoto kusafiri, kuna wafadhili kama Davis and Shirtliff walitusaidia injini ya meli. Hii meli nililete 2016 na injini yake haikuwa anafanya vizuri, lakini hao walitupatia injini mpya, na nimefurahi tena daraja ile nilijenga ambayo ilikuwa imesama, saa hii maji imepungua, watoto wanaweza kucross, na niko na mpango ya kutengeneza daraja kubwa ya zaidi ya milioni 6 ambaye watoto hata maji ikikuja haitasumbua.
Unasherekeaje sasa siku ya walimu?
Sasa mimi nafurahi sana kwa sababu hatutakuwa na matatizo ya watoto kwenda shule. Tunafurahi wanatumia meli, wengine wanatumia daraja, na nimefurahi kwa sababu watoto sasa watakuwa na usalama. Unajua wakati ule mwingine kuna mamba, kuna kiboko, maji mara mafuta hakuna ya meli, lakini sasa tumejipanga na tunashukuru Mungu.
Shukrani.
Yes.
Bila shaka Dika, ukinipa tu dakika moja naweza kuongea na wale ambao wameweza kuleta meli kuhakikisha kwamba wanasherekea na walimu katika siku hii ya leo. Karibu kwenye NTV. Ni nini ambayo iliwapelekea kuweza kuleta mtambo wa meli katika eneo hili?
Shukrani Bwana Nick. Majina ni Joseph Ng'ang'a Njoroge, ndio branch manager wa Nakuru Davis and Shirtliff. Sisi katika kufanya kazi kwetu tumekuwa tukipenda sana kuimprove people's lives. So wakati tuliona katika runinga wakionyesha hatari ambao wanafunzi na walimu walikuwa wanapitia kwa ajili ya changamoto ya mamba, viboko, wakati walikuwa wanapita katika eneo hili, tukaguzwa, tukaona ni vema tuweze kuwapatia engine ya boat kwa sababu hilo ni one of the products ambao huwa tunauza. So tukaona ni vizuri tuweze kuwapa ili ikaweza kuwainua maisha yao, na wakati watakapokuwa wakivuka katika hii daraja watakuwa na safety.
Shukran sana Nika, bila shaka au ndio walimu na baadhi ya viongozi wameweza kufika katika eneo hili, na hii ikiwa ni siku ya walimu. Bila shaka walimu wa Kokwa, shule hii ya msingi ya Kokwa iliyo katikati mwa bahari la ziwa hili la Baringo, wana kila sababu ya kutabasamu, kwani hakuna mwanafunzi ambaye sasa ataweza kuwa na wasiwasi, kwani itaweza chukua tu nusu ya dakika utoke kutoka eneo moja hadi lingine. Ila tu kutoka kwa sasa nawapa eko walimu wote kote nchini. Kwako Nick.
Asante, asante sana Ken Ruto. Wamepokea boti, manake unajua kwamba meli haiwezi toshea mto Ziwa Baringo, lakini ni sawa. Wamepokea boti ambalo sasa litawasaidia bila shaka kuhama kutoka upande mmoja hadi mwingine. Tunasema ni asante sana. Mwalimu Shamsi Obino kutoka shule ya Lakewood anasema nawatakia wadarasi wote heri njema katika siku hii muhimu. Wazidi, wazidishi na wazidishiwe. Asante sana mwalimu. Sote tunawasherehekea walimu. Daktari Paul Wanjohi, unajua kwamba umesema kwamba safari yako ilianza mwaka 1987, safari ya walimu.
Ya, naam. Na samba.
Ilikuwa namna gani ukatembea mpaka sasa wewe ni mmiliki wa shule?
Asante sana Nick.
Kwa haraka tu.
Okay. Kwanza niseme ya kwamba safari yangu katika ualimu, nimesema ya kwamba ilianza kwa sababu nilikuwa na hiyo passion tangu niwe mdogo.
Naam.
Kwa hivyo nilipoajiriwa na Teacher Service Commission, nikaona ya kwamba pahali walikuwa wameniweka ni mbali na kulikuwa na mambo ambayo pengine sikuwa nikiyafurahia.
Naam.
Nikaingia katika shule za kibinafsi Nikafunza shule fulani, shule iko na jina tajika kwa miaka mingi, na nilipokuwa pale nilikuwa najiuliza ni yapi naweza fanya ili niweze kusaidia community ambayo pengine iko katika mashina au eneo ambazo hazifikiki vema, marginalized communities.
Naam. Naam.
Kwa sababu niliona kwamba kama mwalimu ningelifanya mengi kama ningeweza kubadilisha maisha ya wale watu. Na ndio katika mwaka wa 2007 nikatekeleza dream yangu na nikaenda pale Embakasi sehemu ya Kayole, na nilipofanya the survey nikakuta ya kwamba hakukuwa na shule nyingi za kibinafsi ambazo zingeweza kusaidia hasa wakulima wadogo au watu ambao hawana uzito mkubwa katika mifuko yao.
Naam.
Na nikaona ya kwamba sababu nilikuwa na property, wacha nianzishe pengine nione itaendaje. Na kutoka pale ndio nikaanzisha shule ya Sharp Education Center.
Naam.
Tulianza na wanafunzi 12 na mpaka sasa wamezidi kuongezeka.
Naam.
Tumetoka primary sasa hata tuko na junior secondary na hata tumefungua branches elsewhere.
Naam.
Lakini la muhimu zaidi ni kuwa ya kwamba watu wengi waliopitia katika shule yetu wameweza kufaidika, wamebadilika mentality yao. Alafu niseme kitu kingine Bwana Nick.
Naam.
Tulipofungua shule yetu hatukuiweka binafsi kamili, tuliiweka katika kundi la shule za APBET.
APBET.
Na shule za APBET ni vema kila mzazi afahamu, kwani sisi kama walimu tunafurahia shule za APBET.
Hapo hapo Bwana Njogu kijibu. Tafadhali weka bayana tofauti ya APBET na shule za binafsi ni nini?
Oh, ningelitaka tusikize na asante sana Nick. Niseme ya kwamba APBET na shule hasa za kibinafsi ni tofauti kabisa. Kwa sababu kama shule yetu ya APBET, kuna kitu pale kinaitwa training, alternative provision of basic education and training. Kuna training, kuna wanafunzi ambao wako katika community ambao walichatoka shule na hawana la kufanya, wengine hawakumalizia kwa sababu ya matatizo mbalimbali.
Naam.
Wale wanafunzi sisi kama wamiliki au watu wenye shule za APBET tunawashukua na tunawasaidia ili waweze kujisimamia na kujikimu katika maisha.
Naam.
Na tena katika shule za APBET malipo yako chini kabisa. Mara nyingine hata tunatafuta wafadhili ili wanafunzi waweze kupitia na wasome. Hata kuna wakati serikali ilikuwa ikituhurumia na ilikuwa ikitupea capitation. Lakini ukienda katika shule za private unapata ingawa pia tuna provide the same education, unakuta malipo yako juu na wazazi ambao tunawahudumia hawawezi wakaingia kule.
Naam.
Tena katika shule zetu za public tunaona ya kwamba watoto ni wengi na serikali imejaribu kabisa. By the way, tunasema asante kwa serikali. Lakini APBET imeweza kuchukua wanafunzi ambao pengine hawangepata fursa ya kuingia katika shule za umma kwa sababu pale wamerudikana sana.
Naam.
Wengine walikuwa hata wamepotelea kwa drugs, wengine walikuwa wamepotelea kwa gangs, lakini sasa tumewachukua Nick, na nasema walimu wote ambao wako katika shule za APBET, nataka kutoa shukrani zangu za dhati kwa sababu mimi ni mweka hazina katika nchi yetu wa shirika ambalo linasimamia hizi shule za APBET.
Naam.
Na nasema ile kazi wanafanya Bwana Nick, hata ukiingia Korogocho, uingie Mathare, uingie wapi mashinani na uende hata kule Baringo, utapata ya kwamba wanafanya kazi ya maana, na Mungu azidi kuwabariki na kuwaongezea maarifa.
Naam. Naam, bila shaka. Bwana Wafula, katika safari hii ya walimu na kuna mengi ambayo yanajitokeza kwa walimu.
Naam.
Juzi tumesikia kwamba serikali imeongeza mshahara kwa kiwango fulani kwa walimu. Je, nikuulize tu hili swali kwamba unahisi kwamba serikali imefanya juhudi za kutosha katika kuhakikisha kwamba hadhi ya mwalimu inasalia katika kiwango kizuri kimfuko, kimalipo na hata kimazingira yake mwalimu katika mazingira ya kufunza?
Naam, asante sana Nick. Kinaweza nikasema kuhusiana na umeongeaji wa mshahara. Na mshahara walimu waliongezwa. Baada ya kuongezwa mshahara wakaleta nini? Wakaleta inaitwa tax. Ule mshahara ukafanya nini? Ukakatwa tena.
Kuondolewa.
So unaona unapoangalia ule mshahara umekatwa pale, wameshaongeza tax na umeongezwa mshahara.
Naam.
Sasa ile pesa ambayo umeongezwa tena imefanya nini? Imekatwa.
Naam.
Kulingana na mimi naona kama serikali haijafanya vyema sana kulingana na jinsi mwalimu anavyoishi. Serikali unaona kwa mfano mwanapo mbunge anaposema kuwa yeye anaazimia kujenga madarasa, unaona wabunge wengi unaona wananunua mabasi ya shule, lakini baadaye wanasahau, je, haya mabasi tunapoinunua yule mtu ambaye anaenda kufunza wanafunzi atakuja vipi shuleni?
Naam.
Inakuwa ni changamoto kubwa sana.
Mm.
Umeona hapo katika kaunti ya Baringo, wanafunzi na walimu ni ngumu sana kuvuka pale ile daraja.
Mm.
Ingawa mbunge amejaribu kusema kuwa alijenga, lakini saa hizi tena alipo tena.
Mm.
So naona ni changamoto mingi sana, na serikali inataka ifanye mengi sana kuhusiana na mwalimu.
Mm.
Mwalimu amesahaulika sana katika nchi ya Kenya.
Mhm.
Naam.
Bila shaka. Na kwa hivyo basi himizo lako kwa serikali lingekuwa ni lipi?
Kile ambacho ningeomba serikali yetu, ikiwa serikali ambayo imemaliza mwaka mmoja sasa,
Mm.
waketi chini na wale ambao wanashughulikia mambo ya elimu, waketi chini na waangalie maslahi ya mwalimu.
Mm.
Wasije tu wakaangalia kuwa mwalimu amelipwa. Ndiyo amelipwa, lakini kumbuka pia ni mzazi mahali yupo.
Mm. Naam.
Amelipwa zile pesa, amelipwa akaongezwa mshahara 2000. Baada ya kuongezwa mshahara 2000 akafanya nini? Vile nimesema awali kakatwa.
Mhm.
Huyu mwalimu anataka pia ajiweze kujilipia ile rent, ile kodi ya nyumba.
Mhm. Naam.
Ana mwanafunzi anataka mpeleke shuleni.
Mm.
Sasa serikali na ningeomba waweze kuketi chini ili waaje na mikakati ile ambayo inaweza kumfanya mwalimu ahisi ajivunie kuwa mwalimu.
Mm. Naam.
Wapata walimu wengine wamefika wakati kuwa hawajivunii kuwa serikali. Kwa mfano umesikia mwenzangu hapa anaposema kuwa alikuwa kwenye serikali, lakini alipoona serikali haimruhusu kufanya yale ambayo angependa kufanya, akafanya nini?
Mhm. Mm.
Akarudi katika shule binafsi.
Naam.
Na alipoenda katika shule binafsi, unaweza ona mali yupo saizi.
Naam.
Serikali inataka iangalie kwa makini kabisa, kwa sababu ninapoangalia
Mimi sijui yuko wapi.
uko studio.
Yuko studioni.
Jambo jingine ambalo naweza nikasema kuwa imefanya sana, serikali imefanya walimu wengi sana wanaacha shule ya serikali wakimbilia shule binafsi, kwa sababu kule katika shule binafsi utapata nafasi ile ya kujiendeleza pia kibinafsi, unaweza ukapata nafasi ya kufanya shughuli zingine kando na kusoma.
Mm. Naam. Mhm. Mm.
Naam, so naona kama serikali ikae na walimu chini na wazungumze.
Naam.
Naam.
Asante sana Bwana Wafula. Mtazamaji, kauli mbiu ya mwaka huu katika siku hii ya kumsherehekea mwalimu ni mwalimu ama walimu ambao tunahitaji kwa elimu ambayo tunataka, na bila shaka hapo vile vile kuna swala la nasoma kwa kimombo, the global imperative to reverse teacher shortage, ni kuhusiana na ukosefu wa walimu wa kutosha katika shule mbalimbali kote ulimwenguni, manake anasema the global. Bwana Njohi, suluhu ya the ratio ya mwanafunzi kwa mwalimu itakuwa ni nini? Manake hadi leo nadhani kwamba hili swala lijaangaziwa ipasavyo, japo serikali ya Kenya Kwanza imejaribu kuajiri walimu kadhaa kuweza kuingia katika shule za umma. Suluhu itakuwa ni nini?
Asante sana Nick. Niseme ya kwamba jambo ambalo umeligusia kuhusu walimu ambao wameajiriwa na serikali ya Kenya Kwanza linafanya tuwafulie kofia kwa sababu wamejaribu.
Mm.
Kwa mwaka mmoja wameajiri walimu wengi na twaona ya kwamba uchumi haukuwa mzuri.
Naam. Mm. Mhm.
Inamaanishaje hii? Inamaanisha ya kwamba serikali ikijipanga iko na uwezo wa kuajiri walimu, kwa sababu katika nchi yetu kuna walimu wengi sana ambao hawako na kazi, na hao walimu tungefanya kitu kimoja.
Mm. Naam. Mhm.
Kuna miradi ambayo tunaiendeleza ambayo pengine haitasaidia sana, lakini tunapoleta mwalimu shuleni ili aweze kusaidia mwanafunzi, nchi yetu itaimarika hata zaidi.
Naam. Mm. Naam.
Kwa mfano, lakini sikosoi, tukiangalia kama project ya SGR ilitumia mabilioni.
Mhm.
Kama yale mabilioni yangelitumika kuangazia vile walimu zaidi wangeweza kuajiriwa, wale watoto ambao tungeendelea kuwafunza tungepata mainjinia ambao hatimaye wangeendelea na kufanya kazi ambao itasaidia zaidi.
Mm. Naam.
Kwa sasa hivi sio watu wengi wananufaika kwa SGR au tuseme hata projects zingine ambazo ni long term. Tuangalie kwamba katika siku moja ya mwanafunzi ikipita na pengine hakupata kuangaliwa vema na mwalimu ambaye amehitimu vema, basi anapoteza. Kwa hivyo katika wakati wa sasa ningeliomba serikali yetu miradi mingine iweke kando, iangazie jinsi ya kuleta walimu katika shule. Na niseme kuna wale ambao wamesema hakuna darasa za kutosha katika shule za umma.
Mhm. Naam.
Hilo sio tatizo ambalo laweza sumbua sana, kwa sababu Kama kuna nafasi ya kujenga darasa, hata kama ni darasa wanaotumia mabati watengeneze katika shule zetu za umma, na watoto wapunguzwe katika darasa ambazo pengine ni wengi sana, walimu waajiriwe, hata kama pengine hawatapewa pesa nyingi. Wale walimu ambao wanasubiri ni wengi, na hakika ya kwamba ile ratio itapungua.
Naam.
Jambo lingine ambalo ningeliomba serikali ifanye katika shule zetu za kibinafsi, serikali inaweza tumia hiyo fursa kutumia hizo shule ambazo siko kwa sasa, ili wanafunzi ambao ni wengi zaidi katika shule za umma wapelekwe katika shule za kibinafsi, na ile pesa ambayo wanaita FPE, Free Primary Education Fund, waitumie pale, na sisi hatutakuwa na shida, tutasaidia watoto wetu kwa sababu huo ndio future ya nchi yetu.
Kwa haraka Wanjohi. Naam. Naam.
Na ni asanti sana.
Naam. Asante Daktari Wanjohi. Bwana Fula, tafadhali semi za kufunga kuhusiana na siku hii ya walimu.
Kila ambalo naweza nikasema, kwanza kabisa nataka nishukuru sana NTV kwa kuwasherehekea walimu siku ya leo, sababu si wengi ambao wanamshukuru mwalimu.
Bila shaka.
Mara mingi pale shuleni unapata mtoto akifeli mwalimu analaumiwa, lakini mwalimu mtoto akipita vizuri mwalimu hajulikani popote.
Naam. Mwalimu hajulikani.
Ndipo unasikia wengine wanasema kwenye mtandao, mwalimu hesabu hapa ni wapi?
Naam.
Lakini kwa cha msingi ni kuwa mwalimu ni kiongozi. Mwalimu nilivyosema ni uti wa jamii.
Naam.
Mwalimu pale ni mshauri. Mwalimu ni baba na mama. Mara mingi utapata kule shuleni mwalimu anamjua vizuri sana mwanafunzi kuliko mzazi, na mzazi angetaka sana kujua mtoto wake tabia, elimu na nini ingine, amuulize mwalimu, amtafute mwalimu amuulize, na mwalimu atamweleza yale ambayo wengine ambaye hajajua kuhusiana na mtoto wake.
Naam. Kwa sababu
Sasa kile ambacho naweza nikafanya ni jamii mpende mwalimu na serikali iweze kumpa ile inaitwa support, ili tuweze kuwa na jamii nzuri kesho
Naam. Kwa sababu hata walimu mara nyingi wanakuwa na muda mwingi sana na wanafunzi kuliko wazazi wenyewe.
na wanafunzi, naam, kuliko wazazi. Vizuri kabisa, ukweli kabisa.
Bila shaka. Nadhani kwamba tumekamilisha, tuko sawa. Ama kuna la ziada?
Ningechukua fursa hii
Sekunde 30 na muda umekwisha.
kutoa shukrani kwa shirika la NTV kwa sababu hata kutuleta katika ukumbi huu imeonyesha kwamba mnaheshimu walimu, na kwa hivyo tunasema tunaposherehekea walimu tunasherehekea NTV, na walimu wote popote walipo wanapaswa kuwa wakiangalia NTV kila mara.
Naam. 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 Asante. Na mimi pia nasema ni asante sana Wafula. Muda umekwisha, tutaondolewa hapa mbio sana. Asante.
So
Asante. Nitakualika wakati mwingine tuzungumze kwa kina zaidi.
now.
Asanteni kwa muda wenu kwa kuingia hapa. Wafula, mtazamaji ambaye ni mwalimu, na vile vile Daktari Paul Wanjohi ambaye bila shaka ni mkurugenzi katika Sharp Education. Nasema ni asante sana. Boniface Muru asema mwalimu ni nguvu. Na hapo ndipo basi tunakamilishia. Vile vile Duncan Kelly Katumo yasema kwamba anamsherehekea mwalimu Dorcas kutoka maeneo ya Kitonyini kama sijakosea. Bila shaka basi mtazamaji, tunakamilishia hapo kipindi angalau kwa sasa, na pata mapumziko mafupi muda si mrefu, na ingia upande wa pili nitakuwa nakuletea taarifa za NTV adhuhuri. Usiondoke.